Naitwa Mwajuma Abdalla, mama lishe kutokea kata ya Kunduchi, wilaya ya Kinondoni. Nimefarijika na nimefurahi na kwa kunufaika na Oryx Gas Energy kupitia Tanzania Community Foundation chini ya dada Sara. Tunashukuru sana na kwa uono wake kuona wakina mama jinsi gani tunapata tabu kuhusu kutumia nishati hizi, basi tunamshukuru sana na tumefarijika na tumefurahi kwa niaba ya wamama mamalishe wa mitaani pia hata wa mikahawani pia.
Labda ni changamoto gani ambazo mnapata hapo kwa matumizi ya hizi nishati za kuni na sasa hivi mmepata nishati safi ya kupikia? Ni changamoto gani ambazo?
Changamoto tunakuwa tunazipata pindipo za kuni inaponyesha mvua. Kwanza kuni tunanunua kwa gharama, lakini ukizingatia gesi, gharama ya gesi na ya kuni vitu viwili tofauti. Gesi tunatumia kwa pesa ambayo tunayonunua, tunakaa nayo muda mrefu, tofauti na kuni. Kuni ukinunua leo, kesho zimeisha, na hakuna kuni kamili. Mabao mabao tu ambayo tunayotumia na yana athari kwa sababu yanatiwa madawa, ni mabao ya ujenzi, lakini yanakuwa yanatuathiri kiafya.
Labda kuhusu gharama za ujazaji, unawaambia nini serikali, wapunguze, waongeze au mnamudu nyie akina mama lishe?
Gharama za ujazaji gesi tulikuwa tunaomba kama inawezekana pia watupunguzie, kama kuongeza au kuongoza wakina mama kupata urahisi zaidi kimahitaji yao katika kiuchumi.
Wito wako ni nini labda kwa kina mama wenzako kuhusu matumizi sahihi ya nishati safi ya kupikia?
Wito wangu kwa kina mama, tuachane na masizi sasa, sio mpango. Tutumie gesi kwani ndio mpango wa kisasa, na pia ni mambo, yani ni gesi ni kitu ambacho kitatusababishia kufanya mambo yetu kwa ufanisi au biashara zetu kwa ufanisi sana.